Labda kwa kuanza kupenda kujua na wasomaji wetu wangependa kujua historia yako kwa maana ya kuzaliwa, kusoma mpaka ulipofanya kazi na ukastaafu kwa ufupi.
Mimi nimezaliwa tarehe 23 Februari 1942 na upande huu huku ndo kwetu hapo katika sehemu ya Mgambo.
Mgambo.
Mgambo hapo mbele hapo. Na nimesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la sita skuli ya Kinyasini. Nimeingia pale 1949 mpaka 1956. Nilipomaliza pale darasa la sita, unajua wakati wa miaka ya 50 Zanzibar skuli zilikuwa chache sana, na mapambano katika elimu yalikuwa makubwa. Kwa hivyo 56 pale tukafanya mtihani Unguja na Pemba kuingia darasa la saba, na nikaingia darasa la bahati mbaya, bahati nzuri nikafanikiwa, mimi na wenzangu wawili katika skuli ya Kinyasini. Tulikuwa watatu, tukaenda Bitrasi darasa la saba. Darasa la saba wakati huo ilikuwa ni wanafunzi wachache waliweza kuingia darasa la saba. Mfano kama skuli yetu tumetoka watu watatu, wengine wametoka mtu mmoja Pemba huko. Kwa hivyo tukaenda darasa la saba pale Bitrasi. Wakati huo ile skuli ilikuwa inaitwa Rural Middle School. Tukaingia pale darasa la saba, tukafanya pale na la nane. Darasa la nane tukafanya mtihani Unguja na Pemba kama kawaida. Wakati huo kuingia darasa la tisa. Bahati nzuri nikafaulu mtihani kuingia darasa la tisa. Kwa hivyo nikaingia darasa la tisa mpaka kamaliza form 4. Kumaliza form 4 nikaamua kujiunga na chuo cha ualimu Nkrumah College. Nikasoma pale mpaka miaka miwili mpaka 64. 64 ya mapinduzi bado mimi niko chuoni. Nikaanza kazi hapo hapo skuli niliyosomea hiyo ya Kinyasini. Nikaanza pale kusomesha mwaka 65 baada ya kuhitimu mafunzo pale chuo cha ualimu mpaka 68 nikasomesha pale. Lakini 66 nikapata uhamisho wa kwenda kuanzisha skuli Nungwi. Wale wanaojua Nungwi, ile skuli mkienda kule Nungwi, mkona ile skuli mimi ndo nilianzisha ile. Wakati huo nikuta ile skuli ina mabanda tu fusuti, wenyewe nilisomesha kienyeji yenyeji. Hapo nikatoa mimi nikaenda pale, nikaenda nikaipanga kwa mujibu wa taratibu za kiserikali. Kwa hiyo nikakaa pale 66 mpaka 68. Septemba nikapata uhamisho kwenda Dar es Salaam. Nikaingia Foreign Affairs tarehe 2 Septemba 1968. Sasa kwa sababu pale mafunzo ya Foreign Affairs ni kidogo yana mafunzo maalum, tukaitwa na diplomasia, nikabidi kwenda Australia, chuo cha kikuu cha Australia, kwenda kusoma mambo ya diplomasia na international relations mpaka ngazi ya advanced diploma. Basi nikarudi, niliporudi sasa ndio nikaanza sasa hivi Kupanda ngazi hadi ngazi, na nilianza pale na kitu kinaitwa third secretary, siku hizo inaitwa Foreign Service Officer grade 6. Nikapanda uhamisho kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine mpaka nikafikia ngazi ya ubalozi. Lakini nilianza foreign service career yangu Cairo 68 mpaka 70. Nilipotoka pale nikarudi nyumbani nikakaa, na wakati ule system yetu ilikuwa kutoka nje miaka 3 unarudi nyumbani unakaa miaka 2 kabla huja posted pengine. Kwa hivyo 76 nika posted China kama counselor. Nikakaa pale Cairo mpaka 79, 80 nikarudi tena nyumbani. 84 nikawa posted tena Nairobi kwenda kuanzisha balozi pale, baada ya mambo ya East African Community kutulia. Unajua ulipovunjika East African Community kulikuwa kuna mambo mengi ya kuweka sawa pale, madeni na nini na kadhalika. Kwa hivyo yule aliyoteuliwa kusimamia yale madeni mpaka mambo yakakaa sawa, tukaamua turudishe tena East African Community. Kwa hivyo mwaka 70 na mwaka wa 84 karudisha tena community, na kila nchi sasa katika hizi nchi tatu zikaamua kuanzisha ubalozi katika nchi yake. Kwa hivyo sisi nani Nairobi ubalozi nikatumwa mimi kwenda kufungua pale, kuanzisha. Kwa hivyo nikakaa pale 84 mpaka 89 90 nikateuliwa kwa balozi wa Tanzania nchini Netherlands. Nikakaa 90 Netherlands mpaka 93, nikapata uhamisho nikaenda China. 93 mpaka 99. 94 99 ukafika muda wangu wa kustaafu. Nikastaafu ubalozi cha pale, nikarudi nyumbani. Nirudi nyumbani mwaka 99 2000. Kufika nyumbani nikapewa contract ya kusimamia idara ya mambo ya nje Zanzibar. Nikakaa 99 mpaka 2000, chama kikaniteua kwa naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar. Kwa hivyo nikatoka pale foreign nikaingia kwenye mambo ya chama sasa. Na hapo ndio nilipoanza siasa sasa ya kulazimishwa. Kwa hivyo nikakaa pale 2000 kama naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar mpaka 90 mpaka 2002. 2002 baada ya uchaguzi wa chama 2002 akateuliwa naibu katibu mkuu mwingine. Mimi nikakaa pembeni. Kwa hivyo nikawa nafanya shughuli zangu kuanzia 2002 ile mpaka 2005. 2005 vijana wa kwetu hapa Kitope, kwa sababu mimi mke wangu kwao Kitope, nilikuwa nakwenda kutembea tembea pale kusalimia wazazi wa vijana, wakasema mzee, kwa nini huji kugombea ubunge hapa? Maana mbunge tulikuwa naye anatuboa tu, hafanyi lolote, haonekani. Nikamwambia lakini sasa mimi nikija huko mtanichagua, mtaenda kunipa shida. Sasa wewe njoo tu bwana, kazi yote tuachie sisi. Haikuwa kazi rahisi. Kwa hiyo 2005 nikaanza kazi ya kutafuta ubunge pale jimbo la Kitope. Wakati huo linaitwa Kitope. Sio shamba likabadilika siku hizi. Lakini wakati huo ilikuwa inaitwa jimbo la Kitope.
Kwa hiyo bahati nzuri nikashinda. Niliposhinda, na upande wa urais alikuwa anagombania Rais Kikwete. Sasa Rais Kikwete alikuwa bosi wangu mimi, alikuwa waziri wa mambo ya nje, yeye waziri wa mambo ya nje, mimi balozi. Kwa hivyo aliposhinda na mimi nikashinda, akaniteua naibu waziri mambo ya nje. Nikakaa pale 2005 mpaka 2010. 2010 tukafanya uchaguzi tena, nikashinda ubunge. Kushinda ubunge 2010, niko njiani na kwenda zangu Dodoma kuapishwa, nasikia naitwa Zanzibar, naitwa Unguja. Dr. Shein wakati huo alikuwa anagombea urais wa Zanzibar.